Mwenyekiti wa Ngome ya Vijana wa chama cha ACT Wazalendo Taifa amehutubia mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Vingunguti akiwa mgeni rasmi aliyealikwa na Ngome ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam. Katika hotuba yake, mwenyekiti huyo amewahimiza wananchi hususan vijana wa Vingunguti kutambua umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 kwa kuhakikisha wanapiga kura na pia kulinda kura zao. Amesisitiza kuwa ulinzi wa kura ni jukumu la kila Mtanzania mpenda demokrasia. Akiwa jukwaani, kiongozi huyo amekinzana na kauli iliyowahi kutolewa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Jumanne Muliro, ambaye alieleza kuwa suala la ulinzi wa kura litaamuliwa kwa mujibu wa sheria. Aidha, amekumbusha tukio la uchaguzi wa serikali za mitaa katika kata ya Rubuga, jimbo la Kigoma mjini, ambapo wananchi walimkamata afisa wa polisi mwenye cheo cha nyota 3 akiwa na kura feki zilizofichwa kwenye suruali, soksi na mfuko wa shati. Kwa masikitiko makubwa, ameeleza kuwa licha ya kumkabidhi kwa OCD, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa hadi sasa dhidi ya afisa huyo. Kiongozi huyo ameendelea kusema kuwa mwaka huu wananchi hawatakubali kurudia makosa ya nyuma. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Sisi tunaamini ACT tunao uwezo wa kwenda kupambana vituoni tukalinda kura, na nataka nitumie fursa hii kumjibu kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Anauliza, hawa wanaosema watalinda kura watalindaje? Mimi naangalia sheria yangu. Sheria inasema ukae mita 100, mita 200, ukikaa ndani ya hiyo mita, mimi natumia sheria. Namwambia Muliro, miaka yote tumekuwa tukitii sheria za hovyo ambazo hazina maslahi kwa umma. Mwaka huu 2025 tutalinda kura kwa namna ambavyo tunajua sisi, na sheria za hovyo ambazo hazina maslahi kwa umma hatutozitii, tutazidisiobei na tutapambana. Namwambia Muliro, anauliza tutalindaje kura? Tutalinda kura kama ambavyo tulimkamata polisi wao akiwa na kura feki kwenye suruali na mfuko wa shati. Kosa moja kubwa tulifanya, tulimkabidhi polisi yule kwa OCD na hakuna alichofanya. Mwaka huu hatumkabidhi kwa OCD, tunamshughulikia. Namwambia Muliro, polisi atakayekamatwa na kura feki tunamshughulikia. Tunamvua nyadhifa ya unyota, tunamvua nyadhifa ya uniform zake, tunamvua nyadhifa za upolisi, tunamvisha nyadhifa ya umwizi na mhalifu, tunamshughulikia. Kosa moja tumekuwa tukifanya, tumekuwa waungwana sana, na siku wananchi tukisimama madhubuti kulinda ardhi yetu dhidi ya Chama cha Mapinduzi wanaoamua kana kwamba hii nchi ni mali yao, ndivyo ambavyo wataona kwamba hii nchi ni mali ya wananchi na sio mali ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wana Vingunguti,